Mathayo 19 mstari wa 27.
Then answered Peter and said unto him, Behold, we have forsaken all and followed thee. What shall we have thereof? And Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall sit in the throne of his glory, ye also shall sit upon 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. Verse 29. And everyone that hath forsaken house, or brethren, or sister, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my name's sake, shall receive 100 and shall a hundredfold, and shall inherit everlasting life. But many that are first shall be last, and the last shall be first. Praise the name of the Lord.
Amen. Mathayo 19 mstari wa 27 hadi 30 yasema hivi: Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapo keti Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen. Mzee Obara, please pray for us.
Mzee Obara, tuombee.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wakati njema tuko mbele zako Yesu, tunajikabidhi katika mkononi mwako e Bwana. Tunaweka mtumishi wako katika mkononi mwako Bwana, mtumie kama chombo chako e Yesu.
Hallelujah.
Baba, fungua nia zetu katika jina la Yesu naomba.
Fungua Yesu. Amen.
Amen. Amen. Amen. God bless you. May be seated.
Mungu abariki. Unaweza kuketi.
I want to say thank you, Brother Charles and Mama Kenya, for being able to come to our ministers' conference.
Ningependa kuwashukuru sana ndugu Charles na Mama Kenya kwa kuweza kuja katika mkutano wa Nakuru.
It was a very busy week.
Ilikuwa ni juma lenye mambo mengi.
From Monday to Monday, I was there,
Toka Jumatatu hadi Jumatatu nilikuwa pale.
and it was very, very heavy week.
Na ilikuwa ni juma zito.
And we must say that the Lord blessed us
Lazima tuseme kwamba Mungu alitubariki.
because we have no room to grace the devil.
Sababu hatuna nafasi wala eneo la kukuza ibilisi.
So we praise God and we worship him, for he is above all.
Basi tunamsifu Mungu na tunamwabudu yeye, sababu yeye yuko juu.
And I want us to pray for United Pentecostal Church of Kenya.
Na ningependa tuweze kuombea kanisa la UPC ya Kenya.
United Pentecostal Church of Kenya is an international church.
Kanisa la UPC ya Kenya ni kanisa la ulimwengu mzima.
Though we call ourselves United Pentecostal Church of Kenya, but we should be called United Pentecostal Church International.
Ingawa tunajiita United Pentecostal Church ya Kenya, tunastahili tujiite United Pentecostal Church ya kimataifa.
We are global.
Sisi ni wa ulimwengu mzima.
We are part of the global church.
Sisi ni sehemu ya kanisa la ulimwengu wote.
So we are blessed to know this truth,
Basi mbarikiwa kuweza kujua huu ukweli na Mungu awabariki.
and may the Lord bless you. But I want us to pray for United Pentecostal Church of Kenya.
Lakini ningependa tuombee UPC ya Kenya.
Jesus Christ shed blood on the cross to buy this church.
Yesu alimwaga damu msalabani kulinunua hili kanisa.
He paid price. It was not taken just for nothing.
Alilipa gharama, haikuchukuliwa tu bure,
And it was so dear.
na ilikuwa ni gharama kuu.
Is the blood of Jesus Christ that purchased this church.
Ni damu yake Yesu iliyonunua hili kanisa.
Therefore, once again, I want us to join hands together and pray.
Mara nyingine tena ningependa tuunganike mikono pamoja kwa maombi.
Don't be worried of standing and sitting.
Msiwe na wasiwasi wa kusimama na kuketi,
So let's stand, and I want you to join hands with somebody.
lakini wacheni tusimame, na ningependa ushikane mkono na mtu
And let's call upon the name of the Lord because of United Pentecostal Church of Kenya.
na tuliite jina la Bwana kwa sababu ya kanisa hili la UPC ya Kenya.
This is what I want us to pray.
Hiki ndicho nataka tuombee.
We want to pray this way.
Tunataka tuombe namna hii.
Lord Jesus, this is your church.
Bwana Yesu, hili ni kanisa lako.
Let your will be done in your church.
Wacha mapenzi yako yatendeke katika kanisa lako.
That is the short prayer I want us to pray.
Hilo ndilo ombi fupi ningependa tuombe.
Let's pray in the name of Jesus Christ.
Wacheni tuombe katika jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.
Mapenzi yako iweze kutendeka ndani ya
Lord Jesus, we come before you this day, Lord God, and we commit the United Pentecostal Church of Kenya into your hands, Lord. This is your church, Lord, and let your will, hallelujah, be done in Jesus' name.
Baba, uende
Hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah.
Baba, Yesu, Baba, Yesu, kwa ajili ya mapenzi yako ya
We come men and women. Sometimes, hallelujah, we want our will to be done. But we pray now in Jesus' name.
kwamba
Let your will be done in the United Pentecostal Church of Kenya.
uwepo wako
Let your will be done, Lord, in the United Pentecostal Church of Kenya.
Baba, tunaomba ya kwamba mapenzi yako yafanyike.
Let your will be done, Lord, in the United Pentecostal Church of Kenya.
Kwa ajili ya mapenzi
Hallelujah, praise the name of the Lord. Hallelujah, praise the name of the Lord. Hallelujah, praise the name of the Lord. Oh, hallelujah, praise the name of the Lord. Hallelujah. We thank you, Lord God.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We worship you. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God bless you. You may be seated.
Asante sana, Mungu awabariki kwa kuketi.
Again, quickly, let's turn into the book of John chapter 14.
Kwa upesi twende katika Yohana 14.
I promised I'm not going to take long.
Niliahidi sitachukua muda mrefu.
I'm happy to be back home. I'm glad to see each and every one of you.
Nina furaha kuwa nimerudi nyumbani na kuona kila mmoja wenu.
Let's wait upon the promises of God,
Wacha tusubiri ahadi za Bwana
and it is going to be well.
na itaenda kuwa sawa.
I want to read a few verses in chapter 14 of the book of St. John.
Ningependa kusoma mistari michache katika Yohana 14.
And we are going to start with verse 2.
Tutaanza na mstari wa pili.
Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Nasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Bwana asifiwe.
Also, let's look into verse 3.
Pia tazama katika mstari wa 3.
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
Nasema hivi, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
And then verse 12 says,
Na mstari wa 12 wasema,
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, that works me, the works that I do, shall he do also, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father.
nasema hivi 12, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Then verse 18 says, I will not leave you comfortless, I will come to you.
18 anasema hivi, sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu.
Church, as I said earlier, I want to encourage you.
Kanisa pale mapema nasema kwamba ningependa kuwatia moyo,
Because we are living in the end of end times.
sababu tunaishia majira ambayo ni ya mwisho, nyakati za mwisho,
Or I can say at the end of the end time.
ama mwisho wa nyakati za mwisho,
And so many things are going to happen now.
na mambo mengi yanaenda kutendeka sasa.
I'm not talking of next year.
Sizungumzi kuhusu mwaka ujao,
I'm not talking of 5 years to come.
sizungumzi kuhusu miaka 5 ijayo, nazungumza kuhusu sasa.
I'm talking of now. Many things are going to happen.
Mambo mengi yanaenda kutendeka
And many people are going to go back.
na watu wengi wanaenda kurudi nyuma.
That's why Jesus said, those who are first, they will be last.
Ndiposa Yesu akasema wale walio mbele watakuwa mwisho
And the last will be first.
na wale wa mwisho watakuwa kwanza.
Because of the things that we are going through, because of the things that we are seeing, it is time for the church to be strong, to stand firm, and to even know God more than we did yesterday.
Sababu ya mambo ambayo tunapitia, sababu ya mambo tunayoyaona, ni wakati wa kanisa kuwa imara, kusimama wima na kumjua Mungu zaidi kuliko kumjua jana.
Because the more you know God, the more you come close to Him.
Sababu jinsi tunavyomjua Mungu zaidi, ndiposa unapokaribia sana.
And now the Bible clearly says,
Sababu inasema wazi,
any human being, any normal, good-thinking human being
kila kiumbe mwanadamu ambaye ana mawazo sawa
will always want to know what are they going to get out of whatever they are doing.
anataka kujua wanaenda kupata nini kutoka chochote wanachokitenda.
So now Peter and other apostles, they left everything
Basi Petero na mitume wengine waacha vyote, wanamfuata Kristo Yesu.
and they followed Jesus Christ. They left their homes.
Waliwacha nyumba zao, waliwacha yote walikuwa wanafanya, wakamfuata Kristo Yesu.
They left everything they were doing and they followed Jesus Christ. Now as human beings, they asked this question: Lord, we left everything and we followed you.
Sasa kama wanadamu waliuliza hili swali, Bwana, tuliwacha vyote tukakufuata wewe, sisi tunahubiri na wewe,
We are preaching with you. We are doing the work of the ministry together.
tunafanya kazi ya huduma pamoja, lakini tumewaacha vitu nyuma.
But we have left things behind. The things that we thought they will help us.
Vitu tulidhani kwamba vitatusaidia sisi,
The things that we thought they will build our life.
vitu tulidhani kwamba vitajenga maisha yetu,
Now we have forsaken them for the kingdom of God.
sasa tumeziacha kwa ufalme wa Mungu.
What shall we have?
Tutapokea nini?
What will you give us? What will be our benefit?
Utatupatia nini? Faida yetu itakuwa nini?
And quickly, Jesus picked that and answered.
Na kwa upesi Yesu alichukua hiyo na akajibu
And he said, you 12,
akasema, nyinyi 12,
I want you to know you are different from other people.
ningependa mjue nyinyi tofauti na watu wengine.
You 12, each one of you will sit on a throne.
Nyinyi 12, kila mmoja wenu ataketi kwenye kiti cha enzi.
When the end time comes, when the judgment comes, you 12, you'll be judges to judge the Israelites.
Wakati nyakati za mwisho zijapo, wakati hukumu yaja, nyinyi 12 mtakuwa mnahukumu hukumu wa Israeli.
And I want to tell you today, it is not just Israel, even us will be judged by the 12.
Ningependa kuambia leo, sio Israeli peke yake, hata sisi tutahukumiwa na wale 12, sababu kwa wokovu, kwa ubatizo katika jina la Yesu tumefanyika Wayahudi, tumefanyika Waisraeli.
Because by salvation, by baptism in the name of Jesus, we have become Jews. We have become Israel. So we shall also be judged by the 12.
Sasa sisi pia tutahukumiwa na wale 12.
So he said, your benefit will be bigger than others.
Akasema faida yenu itakuwa kubwa kuliko wengine.
Then he turned to the church.
Akageukia kanisa
And he said, you church, whoever left land,
akasema, nyinyi kanisa, yeyote aliyewacha ardhi au aliowacha wazazi wao au aliowacha watoto wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
or those who left their parents, or those who left their siblings, for the sake of the kingdom of God, ye shall receive 100 fold on this earth.
utapokea mara 100 katika ulimwengu huu.
I'm coming to bring good news to you.
Nakuja kuwaletea habari njema kwenu.
You are there and you are not happy.
Uko pale na hauna furaha,
You think that everything is gone.
unawaza kila kitu kimepotea.
But Jesus is not talking about heaven.
Yesu hazungumzi kuhusu mbinguni.
Jesus is talking about this earth.
Yesu anazungumza kuhusu duniani, anazungumzia maisha tunayoishi.
He's talking about the life we are living in. He is a faithful God, and his words are true.
Yeye ni Mungu mwaminifu, neno lake ni kweli.
Whatever Jesus said, it is going to pass because he's a faithful God.
Yote Yesu anasema inaenda kutimia, sababu ni Mungu mwaminifu.
He said, church, I want you to remember, to know know this.
Alisema kanisa, Ningependa kujua hii, ningependa kusikia hii.
I want you to listen to this. If you left anything for the sake of the kingdom of God, don't worry.
Kama umewacha chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu, usio na wasiwasi,
Don't count it as a loss.
usihesabu kama hasara, sababu Mungu
Because God is planning to give you 100 times.
anakupangia kukupa mara 100.
If you lost one thing, God is going to give you 100 times.
Kama umepata kitu kimoja, atakupatia mara 100.
I want you to watch every day.
Ningependa kutazama kila siku, kila siku ukiamka,
I want you to wake up every day. And I want you to look around yourself.
nataka utizame kama karibu yako, sababu neno la Mungu ni kweli.
Because the word of God is true. He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He said he's going to give us 100 times.
Alisema atatupa mara 100.
That is before you die.
Hiyo ni kabla ufe, sio baada ya kufa.
Not after you have died. No.
La,
As long as you are living, 100 times is for you.
kama tu unaishi, mara 100 ni yako.
God is going to bless you with 100 times.
Mungu anaweza kubariki mara 100.
Don't just be there and be lonely.
Usiwe pale na upweke, usiwe pale na upweke ukidhani kwamba ni maskini, ukidhani kwamba huna kitu.
Don't think you are poor. Don't think you have nothing. God promised.
Mungu aliahidi, na yeye ni Mungu mwaminifu.
And He's a faithful God. If I'm the one who said this,
Kama ni mimi ndiye niliyesema haya,
I will tell you don't believe it.
nitakwambia usiamini, sababu kitu kinabadilika.
Because something can change. I may die before I do that.
Naweza kufa kabla ya ufe.
But Jesus said that.
Lakini Yesu alisema hivyo.
He said, you who left everything,
Alisema wewe uliowacha yote
because to be saved, because salvation, it means you leave everything.
ili uokolewe. Sababu ya wokovu inamaanisha uache kila kitu,
You leave things that pertain to the flesh, and you start following God.
uache vitu vinavyohusiana na mwili, uanze kumfuata Mungu.
That is leaving everything.
Hiyo ni kuacha vyote.
So Jesus said, don't count it as a loss.
Yesu akasema usihesabu kama hasara.
God is going to bless you 100 times on this life.
Mungu anaenda kukubariki mara 100 katika maisha haya.
This is before you die.
Hii ni kabla ukufa.
You are not going to die until God has given you 100 times from his word.
Utakufa kabla Mungu mara 100 na neno lake.
Oh, hallelujah!
Haleluya.
He's a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
You know, in those days, people did not want to plant trees.
Unajua hiyo nyakati watu hawakutaka kupanda miti,
Because before the technology came, if you planted a mango tree or an orange tree or any fruit tree, it had to take like 7 years before you see first fruit.
sababu kabla teknolojia kuja, ungepanda miti yoyote ya maembe ama chungwa ama yoyote ile, ingechukua miaka 7 ili uweze kupata matunda.
And people thought 7 years, it is too long. I'm not going to be alive by then.
Watu wakawaza kwamba miaka 7 ni mingi sana, sitakuwa hai wakati huo.
That's why many people did not plant trees.
Ndio maana watu wengi hawakuwa wanapenda kupanda miti.
In some parts of this country, there is no trees
Kuna sehemu katika nchi ya Kenya hakuna miti,
because they think it is going to take too long for those trees to grow.
sababu wanawaza kwamba itachukua muda mrefu kwa hiyo miti kukua.
But I want to tell you today, they do this because of fear of death.
Lakini leo hii ningependa kuambia, wanafanya hii sababu ya kuogopa kufa,
Because they are thinking they are going to die before they see what they are looking for.
sababu wanawaza wanaenda kufa kabla waone kile wanatazamia.
But today I'm coming to you, church, telling you the words of Jesus Christ, our true God.
Leo hii naja kwenu kanisa kuombea matendo ya Yesu Kristo, Mungu wetu wa kweli.
This is what he said.
Hivi ndivyo alivyosema,
If you left things for him,
kama uliacha vitu vyote kwa ajili yake, kumbuka hii,
remember this. This is those people who are fully dedicated to follow God.
hawa sio watu ambao hawajajitoa kikamilifu kumfuata yeye.
You cannot put one foot on the world
Uweze kuweka mguu mmoja kwenye ulimwengu
and put another foot in the things of God,
na uweke mguu mwingine kwa vitu vya Mungu,
and then you start walking this way, and then you expect to have something from God.
na uanze kutembea hivi na utarajia kupata kitu kutoka kwa Mungu.
This promise does not belong to you.
Hii ahadi sio yako,
This promise belongs to those who have their bold faith in the kingdom of God, in the things of God.
hii ahadi ni ya wale ambao wako na miguu yote miwili ufalme wa Mungu, mambo ya Mungu.
Those are the ones who will receive 100 times.
Hao ndio watapokea mara 100.
Before you see death, you see the promise of God.
Kabla uone hiyo, utaona ahadi za Mungu.
Before you see death, you see the promises of God.
Kabla uone kifo, utaona ahadi za Mungu.
And then after that, you are going to receive everlasting life.
Na baada ya hiyo utapokea uzima wa milele.
That is what God said.
Hiyo ndio Mungu alisema.
That is what our God said.
Hivyo ndio Mungu alisema.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa, unaogopa kufa kesho?
Are you afraid of dying tomorrow?
You are not going to die until you see the promise of God.
Hautakufa mpaka uone ahadi za Mungu.
But you must make sure you don't walk like a hyena.
Lakini lazima uhakikishe hautembei kama fisi.
Do you know how a hyena walks?
Unajua fisi anatembea namna gani?
You know what happened?
Unajua nini kinatendeka?
The hyena was resting one day somewhere
Fisi alikuwa anapumzika siku moja wakati fulani mahali fulani chini ya mti.
under a tree. And then all of a sudden, he smelled something good.
Kisha kwa muda fulani akanusa harufu nzuri.
Some people are roasting meat somewhere.
Watu walikuwa wanachoma nyama mahali fulani.
So the hyena smelled that.
Basi fisi akanusa ile harufu
And he lifted up his nose
na akainua mapua yake juu.
and he said, yes, it's coming from this way.
Akaona ndio inatoka pande hii.
And he started running because he thought if he's going to walk slowly,
Na akaanza kukimbia. Akasema kwamba akitembea pole pole watamaliza.
they will finish. So he started running so that he can go and eat meat.
Akaanza kukimbia ili aweze kufika na kule nyama.
Unfortunately, just a few meters, there was a crossroad.
Kwa bahati mbaya, kwa mita kadhaa kulikuwa na njia panda, njia mbili, moja inaenda namna hii, ingine inaenda namna hii.
And there were two roads. One going this way and the other going this way. So the hyena took one and he ran with his speed.
Basi fisi akachukua njia moja na akasonga kwa kasi mno,
And he started losing the smell.
na akaanza kupoteza ile harufu nzuri.
And he said, no, it is not this one.
Akasema sio pande hii.
So he went back and took the other one.
Akarudi nyuma, akachukua njia nyingine na akakimbia, na akaanza kupoteza ile harufu tena.
And he went running. And he started losing the smell. And he said, no, it is not this one.
Akasema si pande hii tena, nifanye nini sasa?
What am I going to do? I think I'm clever.
Na nadhani mimi mwerevu,
Let me take both ways.
ngoja nichukue njia zote mbili.
So you know, he started walking.
Unajua alianza kutembea.
Okay, to start with, it wasn't bad.
Kwanza ilikuwa ngumu sana,
But the more he continued, he went on spreading his feet.
lakini jinsi alivyoendelea, alienda miguu zake zilizidi kupanuka zaidi, miguu zake zinazidi kwenda kando zaidi, mpaka akafa.
He went on spreading his feet until he died. There are people in the church.
Kuna watu kanisani,
One foot in the church, the other foot in the world.
mguu mmoja kanisani, mguu mwingine katika ulimwengu.
Let me tell you, my brother, my sister, I love you.
Ndugu yangu, nataka nikwambie nawapenda,
But you don't belong to these promises.
lakini wewe sio hii ahadi.
These promises, you'll never see them.
Hizi ahadi hamtawahi kuziona.
These promises belong to those people who are walking on the narrow way.
Hizi ahadi za wale watu wanaotembea katika njia nyembamba.
There are two ways.
Njia mbili, kuna njia pana na kuna njia nyembamba.
There is broad way and there is the narrow one. The ones who are walking on the narrow, they belong to these promises 100 times before you see them.
Wale walio katika njia nyembamba hao ndio wa hii ahadi mara 100 kabla ufe,
Because it's on this earth.
sababu katika ulimwengu huu, baada ya hiyo tukaenda mbinguni, tutakuwa na uzima wa milele.
Then after that, when we go to heaven, we'll have everlasting life. Then that was not the end.
Hiyo haikuwa mwisho.
Jesus went on in John chapter 14.
Yesu akaenda katika Yohana 14 katika mstari wa pili aliambia kanisa,
In verse 2, he told the church, don't worry.
usiogope.
Maybe you don't have a good house.
Labda una nyumba nzuri,
Maybe you don't have your own house.
labda una nyumba yako mwenyewe, unaishi katika nyumba ya kupangisha, lakini Yesu akasema,
You are living on the rentals. But Jesus said, I go to prepare a place.
naenda kuandaa mahali, na mtakapokuwa tayari nitakuja kwako kuchukua.
And when the place is ready, I will come for you. It doesn't matter if you don't have a house here, but your house has been prepared there.
Haijalishi kama hauna nyumba hapa, nyumba yako inaandaliwa.
Those are the words of God.
Hayo maneno ya Mungu.
And our God is faithful God.
Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
So each and every one of us, if you are walking on the narrow path, we have a dwelling place.
Kila mmoja wetu kama unatembea katika njia nyembamba, tuna mahali pa kukaa.
The Lord has prepared a house for us.
Mungu anaandaa mahali kwa ajili yetu.
You know, I'm wondering, because if the road is pure gold,
Unajua nashangaa sababu kama barabara ni dhahabu safi, je, nyumba nayo inakuwaje?
what about the house? The roads in that city,
Barabara katika ule mji ni dhahabu safi,
pure gold. So what is it going to be your house now?
basi nyumba yako nayo itakuwa namna gani?
Brother Ken, I want you to imagine what kind of a house you have.
Ndugu Ken, nataka uwaze hiyo nyumba ni nyumba aina gani?
People Kileleshwa, they think they have houses.
Watu hapa Kileleshwa wanadhani kwamba wana nyumba.
People Muthaiga, they think they have houses.
Muthaiga wanadhani wana nyumba.
They don't have houses that we have.
Hawana nyumba. Kile tuko nacho.
The word of God says there is a place for us.
Maneno ya Mungu yanasema kuna mahali kwa ajili yetu.
If God built that place,
Mungu amejenga pale
You have a place.
Una mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't move here and there.
Usirukaruke hapa na pale.
Just wait upon the Lord.
Wewe ngojea tu Bwana.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Walk on the straight and narrow path.
Tembea katika njia iliyonyoka nyembamba.
It cannot give you room to stretch yourself.
Haitakupatia nafasi ya kuweka miguu kando kando.
You have to put your feet together in order to walk in that narrow path.
Lazima utaweka miguu zako pamoja ili utembee katika ile njia nyembamba.
You cannot have the world and have God.
Hawezi kuwa na ulimwengu na uwe na Mungu.
If it's God, it's God.
Kama ni Mungu ni Mungu.
If it's the world, it's world.
Kama ni ulimwengu ni ulimwengu.
Life Tabernacle Church.
Kanisa la Hema iliyo Hai.
Jesus died for us.
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Jesus purchased this church for us. He purchased this church.
Alinunua hii kanisa kwa ajili yetu.
So let's wait.
Basi acha tungoje.
Don't be moved by the things of the world.
Usisogezwe na mambo ya ulimwengu.
If they are going to approve gay, don't worry about that.
Kama wanaenda kuthibitisha chochote ukienda
We are not gay. We are not.
sisi sio hivyo.
The world can approve that.
Ulimwengu unathibitisha hilo.
The Supreme Court can approve that.
Mahakama inathibitisha hilo.
But we are not that way.
Lakini sisi sio hao.
We are not going to go that way.
Hatutaenda katika hiyo njia.
So that is happening now.
Kama inatendeka sasa,
Tomorrow there is going to be something else.
kesho kutakuwa na kitu kingine.
If they are saying that they are not going to do funding to the nations that does not approve this, maybe they will say we are not going to sell food for you if you do not approve it.
Kama anasema kwamba wanaenda kupeana pesa kwa mataifa ambayo wanafanya hali kwanza, kwamba wanasema kwamba hawatathibitisha.
Do not be troubled.
Usifadhaike.
That is an assurance from our God.
Hiyo ni hakikisho kutoka kwa Mungu wetu.
Whatever is going on, let it go on.
Chochote kinachoendelea acha kiendelee.
We cannot stop it.
Hatuwezi kukomesha.
Let me assure you, even President Ruto cannot stop it.
Wacheni wahakikishie. Hata rais hawezi kuisimamisha.
Because it's not a Kenya thing.
Sababu si kitu cha Kenya.
It's a worldwide thing.
Ni kitu cha ulimwengu.
No one president can stop it.
Hakuna rais hata mmoja anaweza kusimamisha.
No.
Hakuna.
Because it is a spiritual thing.
Sababu ni kitu cha kiroho.
It's the work of the devil.
Kazi ya shetani.
It's one of the things of the end time.
Ni mambo ya nyakati za mwisho.
We cannot help it.
Hatuwezi kuisaidia.
But we can help ourselves.
Tunaweza kujisaidia wenyewe tu.
But we cannot help it.
Hatuwezi kuisaidia.
We can look to ourselves, but not them.
Tunaweza kupoteza kwetu, lakini sio kwa ajili yao.
I hope we are all one here.
Nawaza kwamba tuko mmoja hapa.
I will never, never marry two men.
Siwezi kuoa waume wawili, kuunganisha waume wawili.
It is over my dead body.
Ni labda kwa muda kuliko kufa.
But that is what is happening in our face, just before our face.
Lakini hicho ndio kinafanyika. Hicho ndio kinafanyika sasa.
And many other things are going to happen.
Na mambo mengine mengi yanaenda kutendeka.
I was listening to President Biden talking about it.
Nilikuwa nikisikiza Rais Biden akisema kuhusu hii.
And he said some good things about it.
Akasema mambo mazuri kuhusu hii.
And one thing he said,
Na kitu kimoja alichosema,
then after that I had some other things and I failed to understand him.
baadaye nikasikia mambo fulani asikuweza kuelewa hayo mambo.
Because something he said and I was happy about it.
Kitu alichokisema nikafurahia.
He said, if you are a gay man, if you are a homosexual, if you die,
Akasema kama wewe ni mtu ni mume wa kuoa mume mwingine, ama wewe ni mwanamke wa basha, ukifa
it will be good for your family, for your parents.
itakuwa ni vyema kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya wazazi wako.
It will be good to your parents.
Wazazi wako, babako atafurahia,
Your father will be happy because they live in shame.
sababu wataishi kwa aibu, waliishi kwa aibu.
When they go before people, and those people, they know your son,
Wakienda mbele za watu na watu wanajua mtoto wako wa kiume,
you'll never be happy.
hautakuwa mwenye furaha.
So it's better they die and the parents can be relieved.
Basi ni bora wafe na wazazi waweze kuwa heri.
Then Biden said, So after some time when you are buried,
Na Biblia akasema baada ya muda wewe ukishazikwa,
everything will go except a skeleton.
kila kitu kitakwenda isipokuwa tu ile mifupa,
And that skeleton will be saying, is a skeleton of a man.
na ile mifupa itakuwa inasema ni mifupa ya mtu,
See, it's not a skeleton of a woman.
sio mifupa ya mwanamke.
So forever you remain that way.
Basi milele utasalia vile.
Then after that I hear, Brother Charles, I don't know about this.
Baada ya hiyo nikasikia
He said, the Americans are saying they are not going to give money to the nations that are not going to
Ndugu Charles, sijui Amerika wanasema kwamba wanapeana pesa kwa watu wanaofanya mambo haya.
So can President say one thing?
Basi rais anasema kitu kimoja
And then the people say another thing.
na watu waseme kitu kingine, sielewi.
I don't understand. But that is not my problem.
Lakini hiyo si shida yangu.
I don't have to care about that.
Sistahili kuwa na wasiwasi ya hiyo.
My problem is I have to seek my God day and night.
Shida yangu ni nastahili kuona Mungu wangu mchana, nastahili kuona Mungu wangu mchana usiku,
I have to pray my God day and night. I have to build a relationship with my God.
nastahili kujenga uhusiano wangu na Mungu wangu,
I have to do what God wants me to do.
nastahili kufanya kile Mungu wangu anataka nifanye.
There is no peace in the world, but there is peace in the kingdom of God.
Hakuna amani ulimwenguni, lakini kuna amani katika ufalme wa Mungu.
Jesus said, do not be troubled.
Yesu akasema usifadhaike,
You better have peace.
afadhali uwe na amani katika ufalme wa Mungu kuna amani.
Oh, in my kingdom, there is peace. So let's wait upon the Lord.
Wacheni tumngojee Bwana.
Apart from other things, the Lord also promised his presence.
Kando na mambo mengine ya ulimwengu, pia alituahidi uwepo wake.
He promised us so many things, 100 times, everlasting life.
Alituahidi vitu vingi mara 100, uzima wa milele.
And now he said, after I finish that building
Sasa akasema baada ya kukamilisha huo mjengo ama hiyo nyumba, nitakuja na niwachukue nyinyi na niende niishi nanyi.
or that house, I will come and take you and go and live with me. So wherever I am, there you will be.
Basi popote nitakapokuwa nanyi mtakuwa pale.
So God is promising the church his presence.
Sababu Mungu anaahidi kanisa uwepo wake.
The presence of God is with us.
Uwepo wa Mungu uko nasi.
Don't worry what is happening in the world.
Mungu anajua kinachotendeka katika ulimwengu.
The presence of living God is with us.
Uwepo wa Mungu uko nasi.
We are not alone.
Sisi tuko peke yetu.
Don't worry.
Usiogope, usikate tamaa, hatuko peke yetu.
Don't give up. We are not alone. After we finish church, you will go your way, I will go my way.
Baada ya kumaliza kanisa, tena njia yako nitakwenda njia yangu.
I don't know what things you are seeing in your life, but I have come to encourage you.
Sijui ni mambo gani unaona katika maisha yako, lakini nimekuja kutia moyo.
The presence of God is with us.
Uwepo wa Mungu uko nasi.
Don't worry, do what you are doing.
Usifadhaike na yote unayotenda, wewe mpendeze Mungu.
It is to please God. Because the Bible says, where I am, there you will be.
Biblia inasema mahali nitakapokuwa nawe utakuwa pale.
So he will be with us.
Basi atakuwa nasi.
That is his presence.
Hiyo ni uwepo wake.
Don't worry.
Usiogope.
If you just came to church the other day, I want to encourage you.
Kama umekuja kanisani tu siku nyingine, ningependa kuhimiza, hauko peke yako.
You are not alone. If you have been there many, many years,
Kama umekuwa pale miaka mingi,
but there is danger of being in the church for many years.
lakini kuna hatari ya kuwa kanisani miaka mingi.
Okay, let me not preach that.
Wacha nisubiri hiyo.
But those people have been in the church for long,
Wale watu ambao wamekuwa kanisani miaka mingi, Mungu awabariki.
God bless them. Amen. Hallelujah.
Amina, haleluya.
And verse 12 says, apart from 100 times, apart from everlasting life, verse 14 of John, verse 12 of John 14
Na mstari wa 12 wasema, kando na mara 100, kando na uzima wa milele. Mstari wa 12 na 14 inatuambia
is telling us we shall have power that makes us powerful people.
tutapokea nguvu inatufanya watu wenye nguvu, sio kama tu watu wengine.
We are not just like other people. We belong to the kingdom of God.
Sisi ni wa ufalme wa Mungu na tuna nguvu, tuna kila kitu.
And we have power. We have everything. Yes, we are living in the world that is staggering.
Ndio tunaishi katika ulimwengu ambao unayumbayumba,
We are living in the world that is not stable at all.
tunaishi katika ulimwengu ambao umesimama wima kamwe.
Everything is getting worse and worse every day.
Kila kitu kinaharibika kila wakati.
Oh my goodness.
Mungu wangu,
Like 10 years ago, Brother Charles, if you carried 10,000 shillings to do shopping,
kama miaka 10 imepita, ndugu Charles, kama unabeba 10,000 kufanya ununuzi, lazima ungekodesha pickup ibebe hiyo mzigo.
you had to hire a pickup to carry those things. How many believe that?
Wangapi wanaamini hiyo?
10 years ago, if you do shopping of 10,000, it's a pickup.
Miaka 10 imepita, ukinunua vitu na 10,000 lazima ukodeshe pickup.
What about today?
Na leo hii je,
10,000 shillings And you come out of that shop carrying two bags,
10,000 Unatoka katika hilo duka ukibeba mifuko miwili 10,000.
10,000 shillings. What am I going to do?
Nitafanya nini?
Where is the world going?
Ulimwengu unaelekea wapi?
But I tell you today, don't be troubled.
Lakini nawaambia leo, usifadhaike.
God is with us.
Mungu ako nasi.
We have the power that is required.
Tuna nguvu ambayo inahitajika.
God is not going to leave us alone.
Mungu hatatuacha peke yetu.
We have his presence and we have his power.
Tuko na uwepo wake na tuna nguvu zake.
And then verse 18 says, he is not going to leave us comfortless.
Mstari 18 wasema hatatuacha mayatima,
He will fill us with the Holy Spirit.
atatujaza Roho Mtakatifu.
If you are here and you don't have the Holy Ghost,
Kama uko hapa na hauna Roho Mtakatifu,
it is not sin.
sio dhambi.
No.
La.
Don't think if you don't have the Holy Ghost, you are a sinner.
Usiwaze kwamba kama una Roho Mtakatifu ni dhambi.
There is still time for that.
Bado kuna wakati kwa ajili ya hiyo.
I don't want you to be afraid.
Sitaki uwe na hofu kama hauna Roho Mtakatifu.
If you do not have the Holy Ghost, it is good for you to have the Holy Ghost.
Ni vyema kwako wewe kuwa na Roho Mtakatifu,
Because the Holy Ghost is the comforter.
sababu Roho Mtakatifu ndiye mfariji.
When we are going through difficulties, the Holy Ghost will comfort you.
Tunapopitia magumu, Roho Mtakatifu atatufariji.
When you are having hard time, the Holy Ghost will comfort you.
Kama kuna nyakati ngumu, Roho Mtakatifu atakufariji.
When you are not able to decide, the Holy Ghost will help you.
Kama huwezi kufanya maamuzi, Roho Mtakatifu atakusaidia.
When you are in danger, the Holy Ghost will help you.
Kama uko hatarini, Roho Mtakatifu atakusaidia.
So if you don't have the Holy Ghost, what are you going to do?
Kama hauna Roho Mtakatifu, utafanya nini?
And we are living in this world.
Na unaishi katika ulimwengu huu.
If you don't have the Holy Ghost,
Kama hauna Roho Mtakatifu,
if you don't have the Spirit of the Lord, it doesn't mean you are a sinner.
kama una Roho wa Bwana, haimaanishi kwamba wewe ni mwenye dhambi.
No, it is just that the time has not come for you to have the Holy Ghost.
La, ni kwamba tu wakati wako haujafika wewe kupokea Roho Mtakatifu,
And you don't know if it is today or it is tomorrow.
na haujui kama ni leo ama ni kesho.
If you have a chance to pray for the Holy Spirit, pray for the Holy Spirit.
Kama una nafasi kuombea Roho Mtakatifu, ombea Roho Mtakatifu,
And God will fill you.
na Mungu atakujaza na Mungu atakubariki.
And God will bless you. Shall we stand?
Tusimame.
I don't know, but I feel like we need to pray.
Sijui, lakini nahisi kana kwamba tuombe,
Because the Bible says,
sababu Biblia inasema
the time you will see an abomination
wakati utaona chukizo
being at the holy place,
mahali patakatifu,
stand and pray.
simama na uombe.
This thing is coming slowly.
Hiki kitu chaja pole pole,
It is taking over the church.
inachukua kanisa sasa.
It has finished the world.
Sasa imekwisha maliza ulimwengu,
Now it is coming, creeping slowly, slowly into the church.
sasa inatambaa pole pole ikija kanisani,
And finally, there will not be difference between the world and the church.
na mwishowe kutakuwa na tofauti baina ya kanisa na ulimwengu.
But I have come to tell you, people of living God,
Lakini nimekuja kuambieni watu wa Mungu waishie,
you are not like any other denomination.
nyinyi sio kama madhehebu mengine,
You belong to the living God, and you are apostolic until the end.
nyinyi ni wa Mungu aishie milele, na nyinyi ni mitume mpaka mwisho.
I want you to stand firm.
Ningependa msimame wima,
I want you to be holy.
ningependa muwe watakatifu,
I want you to run away from anything that can provoke God
ningependa mtoroke chochote ambacho kinaweza kumkasirisha Mungu, uishi maisha matakatifu.
and live a holy life. I want you to always know this.
Ningependa kila wakati utambue hili, Mungu yuko nawe.
God is with you. This is not in vain.
Hii si bure.
And before you see death, God will pay you 100 times.
Na kabla uone kifo, Mungu atakulipa mara 100.
I want you to wait on that.
Ningependa usubiri kwa ajili ya hiyo, na uamini kwangu, amini kwa Mungu pia, amini kile nakwambia, sio kuamini mimi, lakini amini kwa maneno ninayokuambia, sababu maneno ya Mungu.
And I want you to believe in me and believe in God also. Believe in what I'm telling you. It is not believing in me, but believe in the words I'm telling you. Because they're the words of God. That if you believe these words, before you see death, God will bless you 100 times.
Kwamba ukiamini haya maneno kabla uone kifo, Mungu atakubariki mara 100.
But also you must walk on the path and narrow way.
Lakini pia lazima utembee katika njia iliyonyoka na nyembamba.
You cannot have the world
Hawezi kuwa na ulimwengu
and God at the same time.
na Mungu mara wakati mmoja.
It will either be God or the world.
Itakuwa ni Mungu ama ulimwengu.
I thank God because you have chosen to take God.
Nashukuru Mungu sababu tumechagua kumchukua Mungu.
I thank God because you have chosen to follow God.
Namshukuru Mungu sababu tumechagua kufuata Mungu.
Follow him with all your heart.
Fuata Mungu na moyo wako wote.
Obey his word with all your heart, and he is going to bless you.
Tii neno lake na moyo wako wote, naye atakubariki.
And all the promises, they belong to you.
Na ahadi zote ni zako.
He's a faithful God, and his words are true.
Yeye ni Mungu mwaminifu na neno lake ni la kweli.
That's what he said.
Hicho ndicho alichosema.
The apostles, they have their blessings, different from us.
Mitume wana baraka zao kando na sisi,
And we have our blessings.
na sisi tuna baraka zetu,
And ours include 100 times
na yetu ina mara 100 ndani yake katika maisha haya.
on this life. The door that the Lord has opened,
Mlango wa Mungu umefunguka, hakuna anayeweza kufunga.
nobody can shut. Men can struggle to shut it. Yes.
Mwanadamu anaweza kung'ang'ana kufunga,
But they will die trying to shut it.
lakini watakufa wakijaribu kufunga.
The door that the Lord has shut, nobody can open.
Mlango ambao Mungu amekwisha funga, hakuna anayeweza kufungua.
And men will try to open it.
Mwanadamu anajaribu kufungua,
And they will die trying to open.
watakufa wakijaribu kufungua.
But I tell you today, I want you to be strong.
Lakini ningependa kuambia leo, ningependa muwe wenye nguvu, msiwe na hofu.
Don't worry. If there is something that is eating you,
Kama kuna chochote ambacho kinakukula wewe, kitupe mbali, kiondoe moyoni mwako, toa katika mawazo yako, jipeane kwa Mungu, sababu ni Mungu mwaminifu na anaenda kuokoa.
throw it away. Remove it from your heart and from your mind, and give yourself to God. Because He's a faithful God, and He's going to bless you. I want us to lift our hands
Ningependa tuinue mikono yetu juu na tuombe,
and we want to pray because God has spoken to us.
sababu Mungu amenena nasi.
God is telling us the things that are coming
Mungu anatuambia kuhusu mambo, vitu ambavyo vyaja na jinsi tunastahili kuwa.
and how we should be. Brethren, we are blessed to have Jesus as our God.
Wapendwa, tumebarikiwa kuwa na Yesu kama Mungu wetu.
Other denominations, they have their gods.
Madhehebu mengine yana Mungu wao, Yesu ndiye Mungu wetu na maneno yake ni ya kweli, naye ni Mungu mwaminifu.
Jesus is our God. His words are true, and He's a faithful God. May the Lord bless you.
Mungu awabariki.